Wanatumia nguvu sana kuweka pressure kwenye mpira, kitu ambacho ni sahihi. Na plani yake ilikuwa ni kwamba kama wanakuja kwa nguvu sana aggressive kuweka pressure kwenye mpira, basi inabidi wenyewe waende na mipira mirefu, na kitu ambacho walikitumia. Kuna nyakati kadhaa ambazo walipata attacking actions nzuri za kuwaruhusu wenyewe kufunga goli. Kilichokosekana tu ni utekelezaji wa kiwango cha juu. Ni kwa sababu uwepo wa Sadun, Feisal, Nado pamoja na Sila ni wachezaji wanne ambao wana sifa tofauti. Wale mawinga wote wawili walikuwa wana stretch sana uwanja, wanautanua sana. Kwa hata kama Simba wakienda aggressive kuweka pressure kwenye mpira, Azam wanapiga mpira mrefu. Kama viungo wako wote wanasogea, alafu mawinga wa timu pinzani wameutanua uwanja, mnakuwa wanaokuwa matatizoni sana ni ma center back, kwa sababu wanakuwa wanalazimika wakabe eneo kubwa sana la uwanja, kwa sababu ma full back nao ni lazima waende kusupport ile press, wasogee juu. Kwa hiyo afu na mawinga wawili wa Azam ambao wameutanua uwanja. Saduni muda wote nafikiri position kwa ukiangalia hivi mechi useme uchague wachezaji wa Azam waliocheza vizuri, nafikiri watu wengi sana wanaweza kumsahau Saduni, na nawaelewa kwa nini. Mara nyingi mtu acheze mpira vizuri anahitaji sana akiwa na mpira mguuni, lakini nafikiri position ambayo alikuwa anakuwa Saduni ilikuwa inamsaidia sana Feisal, Sila pamoja na Nado. Alikuwa anapenda sana kukaa katikati ya Shemalon pamoja na Hamza, katikati yao pale, aendi pembeni, kushoto, kulia, pale katikati yao, kwamba hawa wawili mimi nakaa katikati yenu. Ukikaa pale kwa hali ya kawaida, wale masenta back wawili watakuwa na hofu ya kwenda kukaba pembeni ya uwanja, kwa sababu kwa mfano mimi nikiwa Shemalon siwezi kwenda pembeni na mwacha Hamza 1v1, ni tatizo hilo. Nikiwa Hamza siwezi kwenda kukabia pembeni kwa sababu nitamwacha Shemalon 1v1. Kwa hiyo unawalazimisha masenta back wabaki pale pale ndani. Wakibaki ndani, impact yake ni nini? Kutakuwa na gap kubwa sana baina ya wale masenta back wawili na mafull back wawili. Hiyo ndo space ambayo Feisal anapenda kuishambulia katikati ya fullbacks na center back. Na Azam walipata hizo attacking action kipindi cha kwanza. Sema tu utekelezaji wa pasi ya mwisho, decision making sehemu fulani vilikuwa inakosekana. Sehemu ya kupiga pasi mtu anashuti, sehemu ya kushuti mtu ana dribble zaidi. Kwa hiyo ndio ambacho kidogo kilikuwa kinawafelisha.
Na hapo hapo kocha, kwa hicho ulichokiongea inaweza ikawa sababu ya Kagoma na Ngoma kukaba eneo kubwa na kucheza rafu sana, kwa sababu ni kama walikuwa na kaba, yani walikuwa na space kubwa ya kukaba.
Nafikiri waliathirika Kagoma na Ngoma ni kwa sababu ya hiyo position. Kwa mfano wakati Simba kipindi cha kwanza wimbo wao wa taifa ulikuwa pressing na counter pressing, nikimaanisha kwamba wanaweka pressure kwenye mpira, Azam wakiwa wanaanza, Ateba pamoja na Ahoua wanasogea juu kabisa kwa Diaby pamoja na Fuentes, hamwezi kuanza kuanzia huko nyuma. Kwa hiyo tuko hapo hapo, yani mpira ukiwa tu kwa golikipa wao Mohamed wako pale, kwamba bwana wewe golikipa ukiweka mpira kwa Diaby Ateba yupo, ukiweka mpira kwa Fuentes au yupo. Kwa hiyo hamwezi kuanza. Maana yake na Mpanzu na Kibu nao wana squeeze uwanja juu. Kwa hiyo inahitajika pia Kagoma na Ngoma wasogee pia juu. Kwa Azam wasianze nyuma. Shida ilikuwa ni kwamba kwa hali ya kawaida nikiwa mimi Sadun inabidi na mimi ni drop kabisa ili kuwapa solution wenzangu ambao wana mpira kwamba ili tuweze kutoka. Lakini Saduni alikuwa clever. Mimi siji huko, acha Simba waende kufanya pressing, mimi nitasimama katikati ya ma center back wawili. Kwa wale ma center back line yao na line ya kiungo ikaanza kujitenganisha. Kwa lile gap lilikuwa kubwa sana kiasi kwamba ndio wanasema Azam kisehemu fulani tu walikuwa wanakosa ufanisi kwenye ile mipira ya juu, kwa sababu hata ilikuwa ikienda second balls wanachukua Simba, na hata kama wakizipata wao ndio hiyo final pass ama final movement ilikuwa tu inakosekana kwa kiasi fulani. Simba walikuwa hodari sana, hata mpira wakiupoteza hapo hapo tena wanaweka pressure, counter pressing. Kwa pressing counter pressing counter. Mkianza tunakuja tukiwa nao sisi mpira Simba ukipotea hapo hapo tunaweka tena pressure kwenye mpira. Kwa Azam njia pekee ya kutoka ni kwenda mipira mirefu, na ilikuwa inawasaidia kwa sababu wale wide players walikuwa washuki sana chini, wanakaa sana pembeni juu kabisa. Kwa ni kama vile wanauliza maswali kwa Kapombe na Zimbwe, mtaenda na nyie kusupport ile press, mkienda mnatuacha sisi huku tukiwa free, mpira ukija. Mkibaki maana yake mnatenganisha timu yenu kwenye pressing, wanaenda watu kadhaa juu.
Wanne wote inabidi mbaki chini. Kwa hiyo maana yake hiyo pressing inakuwa kama nusu nusu hivi, haikamiliki sana, inakuwa ni rahisi sana kuibreach watu wakienda kwa mipira mirefu. Kwa hiyo first half ilikuwa kama vile kila mtu anamtafuta mwenzake sehemu ambayo anaweza akafaidika. Simba alikuwa anajua akiweka pressing itakuwa ni sahihi, na mipira mingi alikuwa anairejesha, na ndio maana unaona hata takwimu za annual kwa hiyo asilimia za umiliki wa mpira, kwa sababu mpira walikuwa wanaurudisha sana kwenye himaya yao. Kwa Azam hizo long balls jinsi zilivyokuwa zinaenda sehemu sahihi, and then Nado unaona jinsi alivyokuwa na dribble. Nafikiri kama sikosei, inawezekana ni mchezaji ambaye amechezwa faulo nyingi sana uwanjani.
Sawa.
Nado.
Nado huyo.
Ya, nahisi.
Sasa Hashim Ibwe yupo hapa kwanza.
Yaani ikitokea tukawa tunapigwa fedha kama wanalopigwa wao miaka 10 mfululizo, hakuna mtu anatia pua tunakotia sisi timu. Nafikiri mmeangalia mechi, mmeona ambavyo tumecheza. Tuna timu nzuri, one of the best teams we have in the country right now, na wanalalamika kwamba kwa nini pengine tukicheza na wao tunakaza. Sisi hawa ndo size yetu, yani hawa ndo namna yetu. Mechi zote ambazo tunacheza hapa ambako pako wazi, kila mtu anaona panachezeka vizuri, kila siku tumekuwa tukiportray mchezo mzuri na hatutaacha kufanya hivyo kwa wachezaji wetu. Sometimes maamuzi yanatuhukumu ya uwanjani, lakini hatujali. Tumekuwa tukijaribu kuwaambia wachezaji wetu waendelee tu kustick hapo. Nafikiri kisaikolojia vile ambavyo tunazungumza nao kila siku, wamekuwa wakiendelea kujengeka kila siku kila siku kila siku. Kwa hiyo nafikiri kila mtu aangalie namna yake ya kushinda mechi zake. Tumepata sare mechi ambayo tunaamini kwamba tulikuwa tunastahili kushinda kwa sababu tumecheza vizuri first half, tumetengeneza nafasi nzuri, almost nafasi 4 zilikuwa za wazi kabisa. Lakini mwisho wa siku kila kitu kimekuwa sawa. Kapige filimbi. Mechi mbili za mwisho ambazo tumecheza hapa wamesawazisha wao. Mechi moja ya mwisho ambayo walipata sare walisawazisha wao jioni, alafu tukatoka hapa tukaenda Mwanza wakasawazisha wao tena dakika ya 90 jumlisha. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kinatokea tu kwenye mechi ambazo tunakutana nazo hapa. Unfortunately haikuwa siku yetu tu kupata ushindi, kwa sababu kama tungekuwa sawa kila kitu kingekaa vile ambavyo kimekuwa natamani kufanya wachezaji first half, sisi tulikuwa tumemaliza mechi yani mapema sana.
Bana, mmesikia Favor anasema Favor anayoipata za favor gani? Mmemwelewa Hashim Ibwe mwanzoni anaanza favor anasema hii ipi?
Mimi niliwahi kuongea na mtu ambaye yupo kwenye klabu ya Azam FC kabisa. Akanambia ukitoa hizo favor ambazo wengine wanazipata, wao labda wangekuwa hata kwenye uongozi wa ligi.
Favor.
Favor, upendeleo.
Favor, upendeleo.
Sasa hapo okay, sawa.
Sasa upendeleo upi? Kwa mfano jana mnyama kapendelewa katika eneo lipi?
Kwani
Nataka kuhoji.
ukiangalia mchezo wa jana peke yake alichokiongea Hashim huwezi kukielewa. Ila ukichukulia ligi na mwenendo wake.
Na yote.